Kilimahewa oye! Mgeni wangu rasmi, katibu wetu wa organization wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, kaka yangu na mbunge wetu anayesubiria kuapishwa, Askofu Mathias Gwajima, pamoja na makomredi wote na wananchi wa Kilimahewa, kidumu Chama cha Mapinduzi! Mbunge wangu ameshaeleza yote ya msingi, na mimi ninaamini wana Kilimahewa juu, wana Salasala, wana Kilimahewa na wana Wazo tamchagua tarehe 28 ndugu yetu Askofu Gwajima kuwa mbunge wa jimbo la Kawe kwa kishindo. Kwa dakika nilizo nazo, ninaomba mniruhusu nieleze machache ambayo ni kipaumbele changu pia nitakachofanya ndani ya kata ya Wazo kwa kushirikiana na mbunge wangu Gwajima. Moja, kero ya barabara ameielezea vizuri, tutashughulika na kero ya barabara. Mimi nimetembea kwa mguu kwenye mitaa yote, nimeona changamoto ya barabara. Mvua zikinyesha barabara zipitiki. Maeneo yetu mengi ni mabonde. Nimepita, nimeona changamoto tulionayo. Nimeongea na mbunge, tumekubaliana ya kwamba mara baada ya uchaguzi jambo tutakalopambana nalo ni kuwa na katapila la jimbo ya Kawe ili barabara zetu ziweze kuchongwa na kutengenezewa mitaro ziweze kupitika. Na katika kata ya Wazo malighafi zote zinazotumika kutengeneza barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam zinatoka kata ya Wazo. Ukiongelea kokoto, ukiongelea moram, ukiongelea mchanga, vyote vinatoka kata ya Wazo. Ninaomba niwaambie wana Kilimahewa, mtakaponichagua kuwa diwani, nitahakikisha katika lori 10 zinazotoka kwenye machimbo yetu, lori moja linabaki kutengeneza barabara za Wazo. Sitakubali wachukue matirio kutoka Wazo watuachia mashimo, alafu wanapita na malori yao mazito wanaharibu barabara zetu, alafu hawawezi kutengeneza barabara zetu. Si wakati Manyama akiwa diwani wataacha hizo matirio Wazo kitu ili tutengeneze barabara zetu. Na kama alivyoahidi mbunge, hii barabara yetu inayoanzia kule IPTL inakuja Kilimahewa, inaungana na hii barabara ya lami, inapita hapa moja kwa moja, inaenda mpaka Mivumoni. Kama alivyosema mbunge, tutapambana mara baada ya tarehe 28 hii barabara tuingize kwenye mradi ya DMGP ipate lami na tulete daladala kwenye hii barabara. Wananchi wa Kilimahewa, wananchi wa Kilimahewa juu wameteseka kwa muda mrefu. Nitahakikisha kwa miaka yangu 5 tuanzishe ruti ya daladala. Ziwepo daladala zinazoanzia Tegeta Nyuki, zinakuja IPTL, zinakuja huku kwa babu, zinapita hapa kwenda mpaka Mivumoni. Ruti ya daladala ianzie pale Mkwajuni, inapita Salasala, ije mpaka hapa mwisho wa lami, iendelee na maeneo mengine. Jambo hili litatusaidia kusaidia usafiri wa wananchi wetu. Wananchi wetu wanateseka sana, wanatumia bodaboda na bajaji, wanatumia zaidi ya shilingi 5,000 kwa siku. Haiwezekani, lazima tuwasaidie kuanzisha daladala. CCM oye! CCM oye! Lakini ile daraja Tumekuwa na changamoto ya shule ya sekondari, watoto wetu wanahangaika sana. Watoto wa Kilimahewa juu, watoto wa Salasala, watoto wa Kilimahewa wanatembea mwendo mrefu sana. Watoto wetu wanachoka, wanatembea kutoka maeneo yetu haya, wengine wanakwenda shule ya sekondari Twiga, ni mbali sana kule Wazo. Wengine wanakwenda shule ya sekondari Maendeleo Nyakasangwe, ni mbali sana. Wengine wanatembea wanakwenda shule ya sekondari Kisauke, ni mbali sana. Nimetembelea, kuna eneo limepatikana, yule mwenye eneo yuko tayari kulitoa ile eneo, anahitaji fidia ya milioni 900. Mkinichagua nitamshika shingoni mkurugenzi, tulipe fidia hilo eneo, tujenge shule ya sekondari. CCM oye! Shule yetu ya Benako ina changamoto. Nimefika pale bado tuna uhaba wa madarasa. Nilipofika Benako, nilipoona ile hali, nilisema haiwezekani. Nilianza ziara yangu Mivumoni, nikakuta wanafunzi wanakaa chini. Nikamwambia mkurugenzi wa manispaa, haiwezekani, mimi ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, tunahitaji madawati. Hivi ninavyoongea madawati 200 yameenda Mivumoni. CCM oye! Benako, habari njema nilionayo, habari njema nilionayo Benako, madarasa 6 yanakuja kujengwa mara baada ya tarehe 28. CCM oye! Ninapenda niwaambie wana Kilimahewa, nimeamua kuja kufanya kazi. Maendeleo ya watu wa Wazo ndiyo ajenda yangu namba moja. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Nitahakikisha kero za wanawazo tunazitatua. Nitahakikisha changamoto za wanawazo tunazitatua. Ninaombeni mniamini ndugu zangu. Ninaombeni kura zenu za ndio. Rais Magufuli ni role model wangu. Nimekubali utendaji wake wa kazi. Angalii cha rafiki, angalii cha tajiri, angalii cha ndugu. Na mimi nimeamua kuwa Magufuli mdogo wa kata ya Wazo. CCM oye! Nitapambana na maendeleo ya kata ya Wazo. Na kama alivyosema mbunge, mtendaji yoyote atakayetukwamisha ataiona Wazo ni chungu kwake. CCM oye! Kilimahewa tunazo changamoto. Hatuna zahanati wala hatuna kituo cha afya. Watu wetu wanateseka sana. Barabara zetu ni mbovu. Akina mama wanapopata ujauzito na kutaka kujifungua wanahangaika sana, mama zangu wanateseka sana. Daladala hakuna, barabara mbovu. Anatakiwa atoke hapa aende Mwananyamala, aende Palestina. Wapo ambao wanakufa njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara. Sitakuwa tayari damu za kina mama zinililie. Ninawaambia wana Kilimahewa, zahanati na kituo cha afya itakuwa ni moja ya ajenda yangu. CCM oye! Nitapambana usiku na mchana pale manispaa, tuhakikishe pesa zinakuja Wazo, tuhakikishe pesa zinakuja Wazo. Ndugu zangu, vijana wana kero ya viwanja vya michezo. Kilimahewa hakuna viwanja vya michezo. Vijana wanahangaika, wanaweka madongo kwenye baadhi ya viwanja. Vijana wenzangu, niwaambie, mimi kijana mwenzenu, na mimi napenda michezo, na mimi mwana michezo mwenzenu, Kilimahewa hii inapimwa na nimeshadokezwa na timu ya upimaji. Yako maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya michezo. Huko nyuma kulikuwa kuna watu wanaomba udiwani ili Wajimilikishe maeneo ya wazi, wanaomba uongozi ili wajimilikishe maeneo ya michezo. Mkinichagua kuwa diwani, wataiona Wazo chungu. Wale waliojimilikisha maeneo ya wazi, waliojimilikisha maeneo ya michezo, mimi mwenyewe mwanasheria siko tayari shida ya mbuzi na ng'ombe. Vijana wetu hawana shida ya soda, vijana wetu hawana shida ya nyama, wanahitaji mashindano ya kuibua na kulea vipaji vyao, tuwapeleke mbali. CCM oye! Ndugu zangu wana Wazo, nimekataa siasa za utapeli. CCM oye! CCM oye! Kero nyingine ambayo tutapambana nayo, tuna changamoto ya soko. Hatuna soko, hiyo naijua. Tuna changamoto ya soko, mitaa hii hakuna soko, na maeneo tunayo, na mengine nimekwisha kuyatembelea. Niwaombeni mniamini, natamani katika hii kata ya Wazo tuwe na masoko makubwa mawili, moja ukanda huu wa kwetu Kilimahewa Salasala, na lingine kubwa ukanda ule wa Wazo Nyakasangwe Madale. Tuwe na soko kubwa kubwa la kisasa ili wananchi waweze kupata mahitaji yao kwa karibu, vijana wapate ajira, akina mama waweze kujiajiri, lakini wananchi waweze kupata mahitaji. Niwaambieni ndugu zangu, Chadema hawawezi kutuletea hayo maendeleo, hawawezi. Ikiwa chama chenyewe hata ofisi hakuna, hebu nikuulize, unachagua chama hata ofisi hakuna, watakuletea maendeleo? Chagua chama chenye maendeleo, ukikipima chenyewe kimejitosheleza. CCM imejitosheleza. CCM ina hazina, CCM ina watu, CCM ina sera zinazotekelezeka. Hawa wengine hawana, wanatupotezea muda, ni wasindikizaji. CCM oye! Swala la ulinzi na usalama ni jambo la muhimu sana. Nimetembelea maeneo ya msingi huku, nimetembelea Kilimahewa, nimepata taarifa ya uhalifu, na changamoto hiyo ni kwa sababu hatuna kituo cha polisi hapa jirani. Kituo kilichopo kinachotuhudumia hakifanyi kazi masaa 24. Tunacho kituo pale Salasala na TD, lakini hakifanyi kazi masaa 24. Lakini kuna mzee mmoja hapa jirani ameniita akanieleza ametoa eneo lake kubwa la takriban eka 3, anataka tujenge kituo cha polisi ili kiweze kuhudumia swala la ulinzi na usalama haya maeneo. Ninaombeni mniahidi, niwaahidi, naombeni mniamini, mtakaponichagua swala la ulinzi na usalama ni kipaumbele kikubwa katika uongozi wangu. CCM oye! Ndugu zangu, nimeamua kufanya kazi. Naombeni mniamini pamoja na mbunge wangu. Niwaombe kura zenu. Tarehe 28 tumebakiza siku 9 tu. Naomba uandae kichinjio chako. Naomba ukiandae tarehe 28 twende kwa wingi tukapige kura. Hakuna mwingine wa kumchagua. Kwa upande wa rais hatuna mwingine wa kumchagua. Hatuwezi kuchagua hao jamaa wenye sera za ushoga. Tunataka rais mwenye hofu ya Mungu. Hivi niwaulize, mko tayari wana Kilimahewa uchague chama ambacho ukizaa mtoto wako wa kiume unamwamini Lichai kabisa, akuletea wajukuu, alafu umekaa nyumbani unashangaa mtoto wako wa kiume anakuletea.
Kwa moja na kuongea naye, unampata wapi? Halima Mdee anaweza kumpigia rais? Kazi yake yeye matusi, kazi yake yeye maandamano. Naomba niwaambie wanawazo, Dr. Gwajima ni lulu, tumeletewa na Mwenyezi Mungu. Tukumbatie huyu ndugu yetu. Mimi nawaambia tusikubali kuja kujuta. Wanasema majuto ni mjukuu. Tumpiganie Dr. Gwajima, tumtetee Dr. Gwajima, tumpiganie Dr. Gwajima, tumchague kwa kishindo tarehe 28. CCM oye! Lakini la mwisho, ninaomba kura za kishindo kwa mimi kijana wenu mwenzenu, naomba mnitume tarehe 28 kura zote kwa diwani Manyama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Haya, DJ, naomba uniondoe hapa kwa Mbosso, nipe Mbosso hapa. Nipe Mbosso uniondoe hapa. Tuko pamoja, asanteni sana. Nani atamchagua Manyama kuwa diwani wa Wazo? Asanteni sana. Na mimi nijiombee kura, si ndio jamani? Wapiga kura shikamoo. Wapiga kura shikamoo. Kwa kuwa nimewaamkia, nataka sasa mnyoshe mikono mnanipigia kura. Nimeshawaamkia jamani. Nataka nipigie kura mikono juu. Asante sana. Wataweza kweli? Hata wakiungana, matusi kututukana. John Pombe baba lao, Gwajima baba lao, Manyama baba lao, CCM chama lao. Karibu sana Manyama, uzungumze na wanasawasawa.